Kabla ya mechi ya leo wapinzani waliamini kama mna safu butu ya ushambuliaji, lakini hii ni kama mmewapiga shoti ya umeme hivi.
Unajua unapocheza na mtu na ukishajua mpinzani wako anaweza kukaa pembeni akawa anatazama namna hiyo, kuna aina fulani ya kumpiga, sio tu ukipiga hivi kila pambano ukiwa unapiga hapa kwenyewe tumewalaumu wachezaji wetu, lakini ya wametumia nguvu nyingi zaidi.
Wamepiga sana.
Yani tumetumia nguvu kubwa sana. Yani unaenda kupigana na KMC. KMC ni manispaa. Manispaa wana shughuli nyingi za kufanya, lakini ikiwemo na uzoaji taka. Kwa hiyo sisi kama wananchi tulikuwa tunazungumza na manispaa yetu ya Kinondoni ambayo ina deal na vitu mbalimbali ikiwemo uzoaji wa taka.
Hafizi muda mrefu hajapata bahati ya kuanza na leo ya kwanza, lakini leo dakika chache tu, mechi ya kwanza dakika chache imo vipi?
Imo njia panda ya moshi hiyo. Lakini Hafidhi Konkoni ni mchezaji, na ukitazama hata anavyochukua mpira, anavyojaribu kudribble, anavyo process, unaona kabisa kwamba huyu mtu anafanya kitu kitaalam na anaweza zaidi. Nafikiri asipate na dakika nyingi sana, kwa sababu atakapopata dakika nyingi sana, mwisho wa siku tutaanza sasa masuala ya huko mbele, utakuta labda Hafidhi ameshindana na mtu magoli, alafu yale magoli unakuta kwamba kuna mtu mwingine ndo anatakiwa kufanyiwa figisu figisu ili afike wawe na magoli sawa. Kwa hiyo tunaomba tu kocha wetu asimwanzishe kipindi cha kwanza, awe anachelewa chelewa hivi hivi, akiingia tu anashinda goli moja la mkwezi, tunaondoka zetu, kwa sababu goli moja ni sawa na kama ni nguruwe linakuwa na watoto 1000.
Kwa unasema kwamba umwache hivi, hamtaki kutoa mfungaji bora?
Tunatamani, lakini sasa kila tukijitahidi kutoa mfungaji bora, wenzetu wanatuzuia, ikiwemo baadhi ya viongozi fulani. Lakini pia napenda niwataarifu kwamba viongozi wa Yanga wakae na uongozi wa TFF wajaribu kujadili pamoja na bodi ya ligi, ili unajua kama Yanga imeweza kuweka kiingilio kikubwa kwenye tamasha lake la wiki ya wananchi, ikaweka shilingi 50,000, 500,000, 150,000, sijui laki na ngapi, mpaka na watu wameingia na pesa ikapatikana ya kutosha. Basi Yanga ina uwezo wa kuiomba TFF iongezewe muda badala ya dakika 90. Haiwezekani kuiona Yanga iwe sawa na kuangalia Makolo. Makolo dakika 90, Yanga nao dakika 90, hapana. Na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu hivi hivi Makolo wasifungwe wala wasidraw na timu yoyote. Wakifungwa au wakidraw, sasa hivi weshajua mbaya wao sio kocha, sio wachezaji, ni uongozi wa juu. Kwa hiyo wataenda kuufukuza na kuufurusha ule uongozi, watataka tena kuanza tena upya. Usije kushangaa tukakutana tu barabarani ukaanza kuitwa mwenyekiti, mwenyekiti. Kwa hiyo Makolo hawajui mwenyekiti wao ni nani mpaka sasa hivi.
Mechi moja tu imetosha kufunga magoli yanayowakaribia wapinzani wenu ambao tayari wana mechi mbili. Mboto, tumie salamu wapinzani wenu.
Salamu ni kwamba wanatakiwa tu watambue kabisa kuna mtu anaitwa Zuo Zuo ambaye ni Tarzan, na tumembandika kuwa yeye kuwa ni Tarzan wa mpira ndani ya Young Africans. Kuna mtu anaitwa Maxi Nzengeli, aliwahi kuchomekea yule pamoja, yani hajaanza kuchomekea yuko mpirani tu, hapana, alichomekea akiwa mchanga. Wakati ule anavaa nepi, alikuwa anavaa nepi na kiguo cha juu, lakini Maxi alikuwa anachomekea pia. Kwa hiyo hilo ndio swala ambalo alilokuwa analifanya.
Shukrani sana.
Asanteni sana.